Mmea wakati unapoota, nataka usikilize hili vizuri. Wakati mmea unapoota, chunguza mimea yote inapoota, haioti sehemu safi, ni pachafu, kuna udongo, kuna kinyesi, kuna kila kitu, lakini mmea ukitoka ni clean.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sijawahi kuona mmea ambao unatoka kwenye, hata kama kuna kinyesi alafu na kinyesi, kanatoka taratibu na matawi yake mawili, lakini very clean.
Au unaoota kwenye tiles.
Au kwenye tiles hapo, kwenye tiles ni pasafi, lakini hautokei hapo. Sikiliza, usishikiliwe na historia yako chafu.
Amen.
Angalia unakoelekea na utatoboa tu.
Amen.
Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie haijalishi nilipotoka, mimi ni steward, nitatoboa. Haleluya. Usitishiwe na watu wanaokung'oa mahala fulani au wanaokuandaa mahala fulani. Usitishiwe. Kama wewe ni steward, ni steward tu. Haleluya.
Amen.
Nimesema kuna watu wanashikiliwa na historia. Historia yangu chafu, oh, historia yangu imekaa hivi. Yefta mtoto wa kahaba. Na ngoja utaona. Nisikilize. Wakati mwingine Mungu anaruhusu upitie changamoto ili usafishwe. Ha? Kuna viuchafu unavyo ila huvijui. Na wakati mwingine ukiambia rekebisha hapa, rekebisha hapa, hataki. Mwisho Mungu anasema, aha, dawa ni nini? Ngoja nimpitishe kwenye crisis. Crisis sio ili kuharibu, ni ili kutakasa. Kuwa humble. Haleluya. Kuwa humble. Unajua wakati mzee Mbwana anahubiri hapa jana, nilikuwa namtazama, alafu nasema hivi wanafunzi wanaelewa mzee anachomaanisha?
Thank you, sir.
Unajua, ukiambiwa na mtu aliyefika level ya kuwa vice president wa GC, a black man, unajua unatakiwa umtazame huyu mtu useme hiki anachoniambia anamaanisha.
Wa ulimwengu. Yeah.
Niwaambieni, mzee alikuwa anawaibia siri ya success,
Yes, sir.
na angekuwa ni mtu mwenye wivu asingewamegea. Yaani kana kwamba anawaambia, unajua ni kama Paulo. Paulo anashindwa kujisema kwamba mimi ndio nilienda mpaka mbingu ya tatu, hasemi. Anasema tunamjua mtu mmoja. Unajua ni kana kwamba yule mzee alikuwa anawaambiaje?
Yeah.
Msione hapa nilipofika, ningekuwa na makucha na kutembelea vidole nisingefika hapa.
Yeah. That's right.
Alitumia lugha ya Kilawi.
Ya Kilawi. Be humble. Haleluya. Haleluya. Tuishie tu hapo kwa Yefta, usisome zaidi. Yefta alivyoamua kutoka, maana wamemfukuza ndugu zake, akaamua kuondoka, akaenda Tobu. Kufika Tobu, Biblia imeeleza vitu ambavyo ingekuwa ni mimi naruhusiwa kuedit ningeviondoa, lakini ikaviacha kwa makusudi tujifunze.
Yeah.
Biblia inasema akaungana na watu mabaradhuli. Tena sio kwamba yeye ndiye aliyewafuata, wao ndio waliomfuata. Pastor Tuvako, umeongea kitu asubuhi ukakikosea msamiati mzuri wa Kiswahili, ukasema kiongozi ni yule ambaye anafaa kufuatwa, lakini ulitumia neno lingine, mimi kwa Kiswahili wa kufuatika.
Nilitunga neno kufuatika.
Kufuatika. Katika vitu ambavyo mimi sivipendi, yani bado sijaokoka, ni mtu ambaye anataka watu wamfuate.
Okay.
Yaani Ukitaka watu wakufuate, you are killing yourself. Let them decide themselves to follow you.
Yes. Yes.
Hujanielewa. If you seek popularity, popularity will kill you.
Mm-hmm. That's right.
Let popularity follow you, not you following popularity.
Yes. Yeah.
Isije kwenye ubongo hiyo, itakusaidia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yefta akawa hapo akaondoka, lakini kufika Tobu, majitu mabaradhuli, mabaradhuli mnafahamu, mababe ya kijijini yanayoimba mashambani, yani ambayo likatiza kwenye shamba lako, unaangalia angalia mkungu wako wa ndizi uko salama. Haya yakaungana yenyewe, mtu amekuja kijijini hapa, yuko huyu jamaa tafu, sema tumfuate. Wakaanza kumfuata, wako wanne watano. Yefta kama hayo wanamfuata, akiwa wanamfuata, wakamtazama wakasema, huyu jamaa ni leader, atatufaa. Sasa siku moja kule nyumbani kwao kwa Wagileadi wakapigwa na Waamoni. Waamoni wakapiga wakapiga wakapiga, wakasema nani wakusaidia? Wakasema kuna lijamaa tulilifukuza huko, limeweza kuongoza mabaradhuli mababe, yameacha baradhuli, likija hapa linatufaa. Wakafunga safari wakaenda, wakamkuta Yefta amekaa. Yefta kuangalia nakuta ni wazee wa Gileadi. Mmefuata nini hapa? Wanasema tumevamiwa na Waamoni, tunataka uwe mkuu wetu. Nilikuwa naangalia King James Version inasema uwe our commander. Jamaa akawaambia, ninyi si mlinifukuza? Je, nikienda nikaongoza jeshi tukashinda, hamtanigeuka? Wazee wanasema Bwana na awe shahidi juu yetu. Haleluya. Kuna watu wanakuona una skills fulani, una uwezo fulani, usiwadharau wanapokushauri, wasikilize. Haleluya.
Amen.
Juzi tulikuwa pale Mbeya na mzee Mbwana, unasalita wazee wa kanisa, wachungaji na nini, akakaa nao pale, aliongea maneno pia ambayo yaliniuma moyo, maana ni real lakini hatufanyi. Akasema hivi, anasema changamoto kubwa nayoiona kwa kanisa leo na taifa kwa ujumla ni kosa la kuto kuandaa viongozi. Na nyie mnakubali lipo au halipo? Mnajua, hebu niongelee katika system ya taifa kwa ujumla sasa. Unajua ilifikia kiwango Mwalimu Nyerere kidogo afanywe kuwa next to God.
Yeah. Very, very.
Mpaka alipoumwa watu wanapata pressure. Hivi mzee akiondoka tutaishije? Sasa ikafika mzee akaondoka. Nimetembelea kaburi lake pale, limejengwa vizuri. Nikauliza wale watu wa pale kwamba kwa nini mzee hakutoa labda hata maelekezo kwamba pawekwe kioo, wamwekee dawa ili generation nyingine ije ione. Wakanijibu, anasema mzee alijua atakufa, na kati ya maelekezo aliyotoa ni haya: alihitaji kaburi lake lifunikwe completely. Anasema hataki watu waendelee kumwona na kuomboleza, lakini pia alikuwa anataka watu waelewe ya kwamba they can stand alone.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni hivi, kuna watu wana karama. Naomba hii nisikilize. Oh, samahani kutumia neno karama, talanta. Kuna watu wana talanta. Changamoto iliyopo ni hii: wale ambao wanatakiwa kuzipalilia zifae, badala ya kuzipalilia wanaziua. Uongo kweli? Hata nyie huko kwenye vyuo mkimwona mwenzenu ana excel sehemu fulani, unamsaidia au unamkandamiza? Na Hizi kuna kitu tunakiita, kwa nyinyi mnaosoma leadership kidogo, tunakiita character assassination. Hawakui kimwili, wanakuwa kikarakta. Kama ingeliwezekana, tunamtazama fulani hapa. Rafiki yako anaitwa nani huyu? Ha? Ndengera. Ndengea. Ndengea. Ah, Ndegea. Ndegea. Kama Ndegea. Mtazama Ndegea, Ndegea ana hiki na hiki. Natoa mfano ambao huenda kwako utakukwaza, lakini baadaye utauelewa. Ndegea natural ni comedian. Unaona jinsi alivyoniangalia? Jana Pastor Mbwana ametoa mfano mtu anaitwa Stephen Habel. Steve. Nimemfuatilia yule mwanaume sana mpaka sasa hivi kijijini kwao kuna street inaitwa Steve Habel. Kwao. Yule bwana alizaliwa familia ya Kikristo na alikuwa comedian na akaendelea na ucomedian, baadaye akaamua kumrudia Kristo. Mpaka sasa hivi ni comedian, lakini comedy ambayo anakariri mafungu ya Biblia, anafanya vitu vya kusaidia watu wasonge mbele. Sijui unanipata vizuri?
Yes.
Nimesema kama nitakukwaza, unaweza ukanielewa miaka 15 20 ijayo. Sasa hivi unaweza kukasirika kabisa, lakini miaka 20 ijayo ukiangalia hii speech tena utaielewa. Mna habari, kuna talent, kuna karama, talents mseme, talanta ambazo tumeziua ndani ya vijana wetu, na nyingine tumewaambia ni dhambi.
Yeah. Very true.
Nimetoa mfano huyu jamaa yangu hapa. Huyu jamaa akisimama hapa akiongelea habari ile ya ulikuwa pale, sio mnakumbuka eh? Jinsi anavyo connect yale maneno yanapokuja faster kwenye ubongo, mtu mwingine akijaribu the same thing,
Hataweza.
lakini na uhakika 100% kuna mtu huyu bwana akisimama anaufanya vile, kuna mtu huko alikokaa dhambi dhambi. Tena naweza akasema kabisa, na wachungaji nao wamekaa wamemwacha. Mungu atusaidie.